Mtazamaji wa Mpenja TV, hivyo ndivyo Simba Sports Club wenyeji wa mchezo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kuja kumenyana ikiwa ni raundi ya 15 dhidi ya Mbeya Kwanza. Ni basi hilo la Simba Sports Club likiwa limebeba wachezaji lakini pia na viongozi. Sisi Mpenja TV mapema tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinajiri kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, hilo ni basi la Simba Sports Club likiwa limebeba wachezaji lakini pia viongozi tayari wamewasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kumenyana na Mbeya Kwanza ikiwa ni raundi ya 15 ya ligi kuu ya NBC. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. John Raphael Bocco anaongoza msafara kutoka, lakini pia namuona kocha msaidizi wa Simba Sports Club Seleman Matola, namuona pia meneja Patrick Imamu ameshuka hapo, wameongoza msafara wa wachezaji lakini pia na viongozi kushuka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni viongozi hao wa Simba Sports Club wakiwa wanashuka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia John Raphael Bocco ameshashuka hapo na bila shaka wachezaji wengine pia watashuka hapa pamoja na viongozi wengine. Lakini namuona hapo Aishi Manula Tanzania 1, Aishi Salum Manula akiwa anashuka hapa katika dimba la Mkapa. Ni wachezaji hao tayari na wao wameanza kushuka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpenja TV tumepigwa chafu ya kibabe zaidi na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi. Pasco Wawa na ameshuka hapa, Gadiel Michael. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla lakini pia rejareja, anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original lakini pia vya kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo karibu kabisa na Shell ya Big Bon. MK14 Meddie Kagere naye anashuka hapo. Beno Kakolanya kipa namba 2 wa Simba Sports Club akiwa Chama Clatous Chota Chama na yeye amewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ndivyo wachezaji na Chris Mugalu naye ameshuka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume za kijanja lakini pia za kipekee. Kama unatafuta perfume basi unaweza ukaona Fabulous. Jonas Mkude Nungunungu naye ameshuka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwenda kuvaana na Mbeya Kwanza ikiwa ni mchezo wa raundi ya 15 wa ligi kuu ya NBC. Sadio Kanouté haya ameshuka hapo. HD Hassan Dilunga.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.